Iko Nini.
Kaa kuna kitu moja nikatiaga juu ya Kenya ni the fact that a lot of choices don't have consequences. And one of the things that nishabonga juu yake kwa hii podcast na niko sure Ian mshaisikiaga nikirant juu ya hii story ni road accidents. Not every accident is an accident, si ndio? Na tumekuwa tukitreat road accidents as accidents, and this makes it normal for unnecessary road accidents to happen.
Mm.
That's why msee kama Pastor Ng'ang'a alikuwa na accident, si ndio? Ile ni I think ni mademu wawili walidedi, ama I think kulikuwa na dem moja, I think alikuwa anaitwa Monica something.
Mhm.
He got away with it. He's out here being a celebrity and all that stuff, si ndio?
Mm.
Kuna reason nafanya na bonga juu story ni on Friday, I think ni si Friday ya majuzi ya 21st, I think ni ile Friday ya Valentines, kuna accident ili happen. Na hii accident vile ili happen ilikuwa ni watu wasi walikuwa na race, si ndio?
Mhm.
So kirace, kuna ndai moja, I think Volkswagen ilikam ikachota van, si ndio?
Mm.
Hizi suitaga Nissan, na ni a staff van, mpaka hiyo staff van ika,
Mm. Ikarol.
yes, kuna dem alikuwa ndani hapo akadedi.
Okay.
And one of the things that pisses me off with this country is we forget, yes, we forget that lives get lost.
Mm. Mm. The van was stationary, eh? Okay.
So kuna huyu dem machiki, in loving memory, huyu dem alikufa, na vile alikufa una expect that we need to hear what's happening, like she lost her life.
Mm.
You have one life on earth, unajua?
Niko nimeona kuna msee alikuwa amempost kwa timeline yangu.
Yeah, huyu dem alidedishwa na hiyo accident. But sasa hii accident lazima tujiulize, was it a necessary accident ama haikuwa?
Yeah, I saw it. Yeah.
Tunakam tuna find out haikuwa necessary, cause watu walikuwa na race, walikuwa na race on a public road.
Mm. Mm.
Mtu yote anapenda magari lazima akuwa ashai watch Top Gear.
Mm. Yeah.
Wale wasio Top Gear ushaona wakirace kwa barabara na kusahau yao inakuwaga a controlled environment. Ushaona wakirace kwa public roads?
Mm. Mm. You see?
So why?
Those trucks mpaka the ile places ayananga kutest hizo nini those the trucks. Hey, inakuanga ni place tu specifically nini for that kind of business.
Yeah.
Cause of course unajua hata kama ni nini if you are racing kwa hizi barabara zetu on a normal road, you might run into someone shop ya mse, unaweza gonga mtu na pia unaweza cause accident na motorist, either a cyclist na pia hizi gari zingine, so
Yeah. So kitu iliniudhi juu ya hii story yote ni vile hii accident ili happen. Si wote tunajua Mosiria is trying to be something political, si ndio? So he showed up at the scene. There's nothing wrong with that. What was wrong with the way he talked about this accident? Wacha tusikize.
We hope those who have been taken to the hospital and mobilize the ambulances. We hope that they will be well. They will be treated and get well. It's unfortunate. I've never experienced such an incident, and we pray that God is going to heal those who have been taken to hospital. But I'm also advising young people, sababu ni magari zilikuwa zina race vile tumeelezwa hapa. Tafadhali tusicheze na maisha kwa barabara, tusikimbishe magari kwa barabara tukishindana, tufuate sheria.
Nachekia hii, I'm advising young people. Hii kitu huwaga inaniudhi. As soon as umefika 18, you're an adult. And being an adult comes with consequences. Yes? So, inakujaga na consequences. Ukirace kwa a public road, alafu watu wakufe, the least charge tunafaa kucheki ni hiyo vehicular manslaughter. Unajua hivyo? That's the least charge inafaa kuwa ni manslaughter. Na Kenya inafaa kufika a level where that manslaughter is, the sentence has to be high so that we curb this. Unajua, so treat road accidents like haziwezi isha. Zinaweza isha. It's yani okay, of course haziwezi isha, but haziwezi punguka. Zinaweza punguka. Hii kitu ni simple. Tuna need to have like a whole judiciary ile inadealigi na reckless driving, driving without a license, driving nini hizo inafaa kuwa hapo. Na ni kesi inaanza, hakuna stories za mentions.
Driving under the influence, yeah.
Kesi inaanza leo kama Supreme Court. Unajua vile Supreme Court waga ni tunakaa chini mpaka Sunday. Inafaa kuwa hivyo. Like majudges wanakaa. If a few people end up in jail juu ya ujinga kama hizi, hii story itaisha. Cause hii kitu, like even more information tumepatiwa juu ya hii story ni ufala wa hii gari ya red, hii Volkswagen, ati alitokea Akaangalia the damage he done, because we are only talking about the lady who died. Other people got critical injuries.
Injuries. Or maybe life changing.
Alafu how many Kenyans have insurance cover ya health?
Yeah.
Uko na health cover?
Hata sija apply for hii nini.
So now try to imagine what's going to happen. These people will have, their families will have to contribute money just to keep them alive. And not just alive, barely alive. Because saa tuseme ulikuwa fully fit, si ndio? You could walk, you could stand, you could fend for yourself. Now all of a sudden you're on a wheelchair. Your life has changed. Maybe ile job unafanya needs you to stand. You're losing your job, your livelihood. Why? Because some a-hole somewhere wanted to race his car and feel good ati, oh, sijui niko na Volkswagen, ati sijui nini, niko na dog kushinda mafala, mafala wamesota, wacha niwaonyeshe gari yangu ni faster than.
Was trying to, yeah.
You can do all that nonsense at some ranch somewhere. If you don't, if your father, because most of these mpataga ni mabuda zao, if your father does not own enough acreage for wewe kuraise gari within his ranch, you're not that rich like vile unafikiria. But mi sijali how rich you are, there has
Like kama wewe ni wakamkuendeja nini public life in public roads.
to be consequences. Hii ujinga sijui young people, hii young people, si pia tulikuwa young, unajua. That's one of the things mu hate juu hii country. People treat being youth as this whatever. Me right now I'm staring at old age. Like kuna time huangaliaga mother and I look at that woman and she's an old woman and I'm there telling myself, this is, if I'm lucky, this is my destination. Because I knew growing old is luck.
Yeah.
If I'm lucky, this is my destination. But I used to be young, and apart from being young, I used to be a child. Na nikiwa mtoi kuna a few things that I did because nilikuwa mtoi, but with time nikaanza kunotice their consequences. If you want to race, don't do it on a public road. Alafu don't think you are Lewis Hamilton. That's a skill. There are very few Lewis Hamiltons in this world. Unajua hivyo? Hizi mafala ufikiriaga ati just 'cause una gari, just 'cause nimekupatia Benz na Benz inaweza fika, ama nimekupatia Lamborghini Urus na inaweza fika 260 baby kilometers, ama tuseme ni 260 miles per hour, does not mean that you
Yeah. Ati umeona Nakuru highway hakuna nini, traffic iko chini.
unaweza idrive.
Yeah. So because I think msee yote mwenye anaingia kwa gari and you hold a valid driver's license, na umeenda chuo and they've certified that you are fit enough to drive one.
Kuso try kuimagine your story.
You're not a young person, you're not an old person, you're not male, you're not female, you're a motorist.
Yes. You're an adult. And you're a motorist and an adult.
Yeah, you're a motorist and an adult because of which you must attain some certain age to even hold a driver's license.
Yeah.
Haimati ati wewe ni nani, haimati ati wewe ati if you are poor, if you are nini, so long as if you're skilled enough to operate one and you know there are signs kwa barabara, there are stop signs, there are warning signs, there are nini, wamekupeleka training, wakaona you can internalize these vitu na the dangers zenye ziko caused by you not observing such rules. So yes, penalty inafaa kuwa harsh.
Alafu ushasikiaga inafaa kuwa harsh kabisa, ndio inakuwaga iwe funzo kwa wengine.
Harsh.
Ushasikiaga nikibonga juu ya Kenya, I always talk about the danger of driving on highways, going long distance. Do you know Nairobi inakuwa pretty safe? Unajua hivyo?
Because of the traffic.
Yes, Nairobi inakuwaga pretty safe because of the traffic. Now nataka kuleta ile ujinga si uogopa tukiingia kwa hizi mahighway. Ushasikia mimi nikisema it's very hard for mimi upate ati nimeamka tu on a random day nikaamua acha sasa ni drive niende Naivasha. If I'm going to Naivasha, I have to go because there's something for me to do. But because of the bullshit that happens on Kenyan roads where people switch lanes vile wanataka, inafanyaga tu kama sisi tuko traumatized mpaka hatutaki kufanya hivyo, si ndio? So now wao wanataka kutuletea danger. Sikia ile places mafala ziko zina race next to the Nyayo roundabout. Haikuwa ati saa 7 usiku nini, ilikuwa, if I'm not wrong, it was much earlier. Lakini hata ikuwe saa 7 usiku, do you know how many Kenyans just cross the road?
Yeah.
'Cause unaogopa kwa bridge utarobiwa. Unajua sasa umagiwa kwa mabridge, so tunatembea tu kwa barabara. Haufai kuwa una overspeed. Alafu ukisha overspeed tunaanza kusema you are young. Apart from you are young, oh, let's advise my youth. And this is someone who's trying to be a politician, and this is I'm trying to be a leader, and this is what pisses me off about hii country yetu. Kuna kuwaga na a lot of people who don't even understand the law. The minute you start racing on a public road, you are breaking the law. Haijalishi unaendesha gari gani, it's a crime.
It's a crime, yeah.
Una break the law. Sisi Like hata nini, very soon tuna plan kuishia Namanga, si ndio?
Yeah.
Na tukienda Namanga tutakuwa tukitumia like, if things go well, tunafaa kutumia one of the best engineering masterpieces out there. Hatutataja nini, wasee wangoje kuiona. Do you think that tutatry kuendanger lives za wase? You can just, unajua mi hushinda kwa na hiyo ujinga.
Mm-mm. Ati tukipitwa,
And just 'cause if I'm in a luxurious vehicle, huh, I have to overspeed for me to enjoy. How does that work?
You guys, ujai kwa ndaye alafu unapitwa na Probox. And then inakuwa hai, umepitwaje bwana? And then mnaanza kukimbizana na hata mjuani.
Sasa mnaanza kuresa. Ya, mi
Destination is see the same.
ukinipita na hiyo Probox yako na niko ndani ya some good shit, na I just smile.
Yeah.
'Cause first of all, ishi yako control iko na barely any control. Unajua hivyo? Alafu another thing, I have no point to prove. Mushinda kwa na hizo wase. In what world does a Probox defeat a BMW 320i? And that's barely a nini.
Yeah. Cause
Probox hata hizi shinda Benz aka tutu A1 tutu dogo.
yeah.
So why do you need to prove a point?
Cause pia even remodifications za gari kuna zenye zinakuanga illegal. Unajua hivyo? Cause zenye ukichapa ma spacing na nini ina change sijui ni center of gravity.
Yeah.
So the way it was designed, at some speed inaanza kuwa unstable. So inaweza cause accident even by itself, by the way, kwenda na ile just normal speed that yenye ilikuwa engineered nayo.
Yeah.
So unapata it's unasemanga it rots from the, napata hizi gari zikienda inspection, because at some point lazima ziende inspection na nini, washahongana nacheki, and then you have even unroadworthy cars. Si ati lazima ichape, some remodifications are illegal. Unapata raya zingine, that's siku hizi hata hizo ni zondae watu wanachukua for road trips, because there's nothing wrong na wasee kuenjoy the sceneries na ndai iko na music na nini, but some remodifications endanger actually nini wasee.
Yeah.
Yeah.
Na hii kitu ni simple sana. Hii story, hii concept ya consequences waga important sana. Kuna, I don't know nani alituambiaga hii story, but kuna msee alituambiaga in a country like Singapore, you're not even allowed to spit. Like tuseme uko na bolgam kwa mdomo unachew, hauwezi spit.
Alafu kateme ama uko jaba at nimetema jaba saa 6 in the morning.
Yeah. Hiyo ni shida. Ukue hata sikiza hii, ukuwe na maji, si ndio? Alafu unabonga na best yako na uko na maji, aanze kukuchekesha alafu spit hiyo maji.
Eh, eh.
It's still a crime. So now try to imagine tuko Kenya na tunajua what's a crime in Singapore. What does that show you? That in that country they've reached a level where there's no space for, unajua, bull-ish. Hapa Kenya accidents have to be stopped. Na hizi vitu unajua kitu moja unibambaga na Kenya inakaga ni kama ni rocket science. It's not rocket science. It's just people to follow rules. And how you make people follow rules is when people start seeing consequences. And this is what happens. A rich kid anadedisha watu, si ndio? Anaenda jela. What happens? Babake anatry kubribe judge, babake anaenda jela. Achiki karau fulani anatry ku cover up, anaenda jela. Before you know it, people are so scared that haujui nani nani nani, mnaenda tu jela. Hii case moja inaenda up imetake like 5 people to jail. What the next person atafuata sheria, not because of what, because unajua sucheza juu ya freedom. Freedom looks like this very useless thing when you have it. The reason why wasutumiaga pesa yao yote kutry kustay free is because how much freedom is priceless. That's the reason why the Ahmed Nasirs of this world, the Nelson Havis and akina Cliff Ombeta are super rich, because they are just trying to keep people free. Unajua hivyo? Inakuwaga mostly keeping people free.
Yeah.
And if you can make people pay the price for causing unnecessary accidents, una overspeed hivi, umekuja kwa lane ya mtu mwingine ukafanya akakuwa nini, 'cause apart from the death, 'cause siwezi kudanganya, kuna situations whereby this girl, and rest in peace to her, anaitwa Elsie Njeru.
They protect criminals, yeah.
There are situations whereby Elsie Njeru got the better deal, 'cause kuna watu wamesurvive but hawaja survive. Saizi unapata mtu yuko half paralyzed.
So ulikuwa unaniambia there's someone you know who's paralyzed from the waist down.
Mujuaga, huyu ni dem fulani alikuwa paralyzed, alikuwa mpango wa kando. So fala ilikuwa involved kwa accident. Alafu hii pia ndio kitu madem wajuage. Ukiwa we si wife wa mtu alafu mko kwa hiyo gari, probability atapatia gari hiyo ingine side yako. So fala aliturn gari hivi, dem akagongwa.
Kapeana dem.
Dem akaenda. Alafu of course dem afeel kitu yote from waist down. Sio fala iliacha naye. But of course hiyo siwezi hata blame the girl. So come back to yeah.
Because actually that's the half he was interested now.
Now we come back to e bull-ish where we start blaming youth. This is not youth. I had a car in my 20s. Tuko tuna drive, tulidrive na wewe tukaenda mpaka Nakuru. Did you ever see me doing some bullshit? And we used to reach.
No, actually you are na pia you are very confident na nini yako because ulikuwa unasema wewe usiku you can drive. Nakumbuka tulichelewa at some point and you really struggled with darkness.
Yeah.
Na pia raya za Kenya zi drive na full lights. That's another thing. Barabara hii kuna tuchoma. So ulianza kuwa comfortable vile tulifika hizo side za Uthiru.
Yes, Nairobi.
Tukiapproach Waiyaki Way, uko like now I'm home.
Now kuna lights. Yes. Now I can see the road, I can.
Now you can see the road.
But at any point, when I couldn't, moderate speed, yes.
But tulikuwa tunaenda, it was moderate speed. Yeah.
Because we went back and forth, you know.
Yeah.
Haikuwaga ati tunalala Nakuru.
Kunaenda kwa Gathemi, yeah?
Yeah.
Yeah.
So you see these things. So you don't need to endanger anyone's life. And we understand brakes will fail. Acheki. But when you are racing, there are no brakes that fail. You are racing. Alafu ukisikia this situation whereby the person stops and then decides to flee the scene, it shows you how much they know they've committed a crime. But as they flee the scene, do you know what happens?
Yeah.
Oh, dad, I was just involved in an accident. And then the dad, because hii country inakuwaga na ujinga, the dad is there like, no, there needs to be rich kids in jail. But hiyo story ati rich kids play by different rules than the rest of us is the reason why tuna nini hizi, tuna kuwa the society that we are. Yeah, mtoi wa president anaweza buy matri, kwa hiyo matri yake ifuati traffic rules. Ina do whatever it wants to do. And that's the rot in this society. But in this country, we need to redefine accidents. Si ndio?
Yeah.
Alafu tuna need kujua justice delayed is justice denied.
Justice denied.
Hizi stories are, oh, the case will be mentioned in October. The case will be, why? Let's finish this thing. There is evidence. Wacha tuifanye haraka tumalize.
Like sahi yeah, the sad thing ni unapata huyu msee, that dad shakalishwa chini na magistrate mpaka anaambiwa this is the process that we use, for to prolong hii kesi. And then unajua shida inakuanga ni the public eye. Tukishasahau, like family itaenda.
Yes, kama hii tutakam tusahau.
I think she was arrested.
Yes.
I think she was arrested, eh?
I don't know if she's ashazikwa tayari.
Think so. I think I saw something like that.
Yes.
So anako like, alafu hii story ati nobody no case. So sijui ati hawezi argue na ati mwenye amepasa hana right of, hiyo ni story.
Hiyo ni story. Hiyo ni story, hiyo ni story. Unajua hii law yetu tuliborrow from the British.
So ni sad.
Na the British hakuna hiyo jinga nobody no case. This is just incompetence. And this is why sometimes muangaliaga like some of these the best, in quotes, best lawyers in Kenya. If you are thriving in such a system, that says a lot about you. Unajua hivyo? If you're thriving in a system of jurispesa and you're one of the richest lawyers, what does that tell us?
Yeah.
Alafu una scream, oh, this law is, what does that tell us? Unajua hizi, like a clean system needs to be a system where anyone can face consequences. Anyone. The minute that some people are above the law, it's no longer a lawful country. It's ni lawlessness.
Kama umeona if a whole DPP is somewhere kwa airport welcoming a rebel leader.
Yeah. Siku hizi ndio ni head of NIS, eh? Siku hizi ndio deputy head of NIS.
Yeye ndio deputy head of NIS.
Ama ni head of NIS? Is he actually the, is it the actual head ama deputy head of NIS?
Hiyo time naweza taka. Eh? Eh.
But yes, he was given a different post. Yeah. So he previously served as nini. He's the current Director General of the National Intelligence. So he's the head wa NIS.
Okay. Okay. It's an intelligent move.
But yeah, iko nini.
Okay. Iko nini.